Ukipenda unatarajia kujifungua mwaka mwezi gani?
Ni mwezi huu, nahisi wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Ndio.
Okay.
Nitakiwa mpaka tarehe 26, sema wamenipangia kwa operation.
Ah, operation. Mungu atasaidia, utajifungua salama. Sasa hivi damu inaongezeka, nguvu zinapatikana, ndio jambo zuri.
Sawa.
Una swali lolote la kuniuliza au kuna kitu chochote ambacho kinakutatiza ambacho nataka kupata jibu kutoka kwangu?
Ni kuhusu ile dawa kwenye box ile. Ni ulisema tumie unga wa dona na pale uliandika kwenye vitu vingine. Je,
Nitakupa ule unga nao hapa, bahati nzuri tunao, kwa sababu muda wa kutengeneza ule vitu usichelewe kunywa dawa, kwa sababu unaweza ukaanza na dona huku unaandaa vile vitu vya kutengeneza.
sawa. Sawa. Na pale uliandika kijiko kimoja ni uji kwenye kikombe au kwenye bakuli?
Kikombe, bakuli sawa, lakini ujazo wetu ule wa robo lita.
Sawa.
Robo lita.
Na kwa mfano ukipitisha,
Hello. Nzuri, hali yako? Nakupata. Marahaba. Nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi afu nipigie.
mfano kama sasa hivi natakiwa ninywe, nichemshe yale maji ninywe. Je, ikipitiliza muda inakuwaje?
Kwa hali yako si vizuri kupitiliza, kwa sababu unajua ukishajifungua tena kuna changamoto pale. Tunataka ujifungue uwe salama na mtoto apatikane salama. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia kunywa maji. Kunywa maji. So damu yako inaonekana ni nzito, lakini inasafishika haraka, kwa sababu kwa wiki moja tu uko awamu ya kati. Kwa hiyo naamini kama utapata nafasi ya kupima tena ndani ya siku 7 kutoka leo, tutafurahi kuona mabadiliko makubwa ya kimwili, lakini vile vile ya kivipimo.
Sawa.
Kwa jitahidi sana kuheshimu ule muda na kufuatilia.
Sawa.
Kile kichupa kimoja unatakiwa utumie siku ngapi?
Ni siku 7.